Habari, ni mimi Dr. Luu. Leo nakuja pia na mada mbalimbali kama kawaida yangu, na leo nitagusia kwenye mada moja ambayo nitazungumzia mmea mmoja uitwao sea moss. Sea moss kwa Kiswahili tunaita mwani. Kwa watu ambao wanatokea pwani wanaofahamu, especially Zanzibar, Mtwara na maeneo mbalimbali kama maeneo ya Tanga, maeneo ya Dar es Salaam pia wanaifahamu hii sana, na kwenye maduka mbalimbali ya vifaa mbalimbali vya tiba asili unaweza kuvipata. So mwani wenyewe nauzungumzia ni huu hapa. Hii ni package yetu ambayo tunaitoa, tunaiuza. Kama package hii hapa inakosi 10,000 tu. Unaweza kupata, unaweza kukufikishia sehemu yote ulipo, na nitaweza kuzungumzia faida ambazo zinatokana na huu mwani ambao nimeelezea hapa. Pia kwenye hii label kuna maelekezo ya kutosha kuelezea faida mbalimbali. Huu mwani una faida mbalimbali. Cha kwanza una madini ambayo yanatumika kwa mwili wa mwanadamu ni takribani madini kama 103, na hii inaweza kupa asilimia mpaka 90 ya madini yote ambayo mwili wako unahitaji. So unapopata huu mmea, unapotumia mmea wa mwani ambao nitaonyesha mfano wake kwa karibu, inakuwa kama hivi. Utaona kama tambi fulani, lakini ni hizo tambi, ni mmea. Ni mmea kama tambi uko hivi. Ni mgumu mgumu kidogo, so ukatiki kirahisi kidogo, unatumia nguvu hivi. Kwanza kabla sienda kwenye faida, angalau muone, muelewe nazungumza kitu gani. Najaribu kufocus kidogo hapa kama mnaweza mkauona vizuri. Ya huu hapa mwani. Huu mwani ukiweka kwenye maji kabla hujaanza kutumia, mara nyingi unaweza kutumia kwenye njia kama ikawa imeshasagwa kama poda au kwenye maji, au ikiwa kama haijawekwa kwenye bado hujasaga kama poda, unaweza kuweka kwenye maji kama hivi. Maana hii size niliweka hapa ni size kama nilionyesha hapa, ni size ndogo, lakini baada ya kuweka kwenye hii glasi, kwa baada ya muda kidogo tu kuweka na pamoja na maji kama dakika zilizozidi 30, kama 20 hivi, 15, so imeweza kuumuka na kuwa kama mkubwa zaidi, kusweli yale maji na nyonya yale maji na kuwa kama umeumuka. Ukiumuka hapa hapa ulipo sasa hivi, unaweza kama kutumia kuchukua bana kijiko na kutafuna ukamlaini kabisa, au kuweka kwenye blend uka blend. Baada ya kublend kwa kiasi unachokihitaji, and then ukaweka kwenye friji, and then ukaweka kwenye friji, unaweza ukaweka kwenye chakula, labda kwenye uji au kwenye chakula, kwenye mboga, anything ambacho unaweza kutumia, unaweza ukatumia, au unaweza ukatumia moja kwa moja kula kama kwenye kijiko ukala kama lishe moja kwa moja. Sasa nita dive in sasa hivi kwenye faida zake. Hii hapa ni full package, kwa maana kwamba imecontain madini mbalimbali yote mwili wako unahitaji. So kwenye magonjwa yote ambayo yale makubwa ambayo tunayafahamu, kwa kutumia hii dawa, kwa kutumia hichi chakula, basi unaweza kuregain katika afya yako ya kawaida. Kwa mfano, hii hapa ina madini ya iron fluorine ambayo ina base kwenye damu. Ina madini ya sulfur ambayo inadili kwenye mambo ya mapafu. Ina potassium, ina a lot of minerals ambayo inasaidia. Sasa hapa tukianza taratibu, naweza kusema hivi kwamba inaweza kuboost immune system yako. Zote zile nani zile mimili yote mitatu inaweza kwenda kuboost. Pia inaweza kugusa eneo la afya kama mtu anaumwa na kisukari. Hii inaenda kuboresha eneo la nini? Eneo la kongosho. Inaenda kugusa maeneo mengine ya mwili kama eneo la tumbo. Eneo la tumbo kama mtu ana asidi ya kutosha, hii inaenda kuregulate ile asidi kuitoa na kuongeza nani alkaline ambayo ndio mwili hasa unavyohitaji. So pia ina faida nyingine mbalimbali ukiangalia kwenye mifupa. Hii ina calcium. Ile calcium ambayo inaenda kuboresha maeneo ya nini ya mifupa. Kama mtu ana tatizo la nani sickle cell, akitumia hii dawa, akitumia hii mwani, inaenda kuboost uzalishaji wa red blood cells. Hivyo na damu inaendelea kuzalishwa kwa wingi kwenye mwili wake, na quality ya damu inakuwa iko juu na immune system yake inakuwa iko juu. So pia ukiangalia kwa mtu kama ngozi, kwa mfano ukiangalia kwenye kitengo cha ngozi, mtu anaweza kutumia hii hapa anakuwa na ngozi nzuri tu, inakuwa ina afya vizuri, nyororo vizuri kabisa. So kama hata kwa mfano mtu ambaye anapenda urembo, Akitumia hii hapa inaenda kutoa kemikali za mwili ambazo zinaweza kuathiri maeneo ya ngozi. So akichanganya pia na akitumia pia pamoja na labda na hiyo naita hii manjano, pia inaenda kusaidia pia kwenye eneo la ngozi kwa wale wanapenda urembo. Kwa mfano kuna eneo wanapenda urembo pia wakichanganya kitu kingine pia labda wanaweza kutumia kitu inaitwa habbat soda, pia inaenda kuboost maeneo hayo. Lakini kwa kusaidiwa na hii hapa inaenda kugusa ndani ya mwili, na hivi vitu vingine nimevitaja ni ingredients za kusaidia kwa nje. Kwa hiyo inakwenda kutoa ndani, kupa mwili afya, ngozi afya ndani, na wakiboost na vitu vingine ambavyo wanaweza kupenda kwa ajili ya kuongeza urembo zaidi kama hivyo nilivyotaja awali, basi inaenda kumsaidia. Kuna maeneo mengine ambayo inaenda kusaidia. Kwa mfano, kwa mtu ambaye ana tatizo la tunasema la lymphatic system, mfumo wa uzazi, mfumo wa tezi mbalimbali za mwili, inaenda kumsaidia. Tezi ziko nyingi za mwili, kwa mfano thyroid gland, hii thyroid hapa inaenda kusaidia kuweza kuregulate iodine kwenye ubongo. Na tena hapa nitasisitiza zaidi, ni chakula pendwa kwa miili ya watoto. Kwa mtu ni mtoto mdogo anataka awe na uwezo mzuri wa kuweza kupokea mambo, kujifunza kwa haraka. Watoto wanapenda kurukaruka, kucheza cheza hapa na pale, inaboresha mifupa yake. Kwa hiyo nataka upate mtoto mwenye afya njema. Pia mwenye uwezo mzuri wa kupokea maelekezo, kupokea elimu mbalimbali. Ukimpa hii hapa, uwezo wake wa ubongo unakuwa ni mzuri, kwa sababu inaenda kuboost eneo la ubongo. Ina copper, ina carbon, ina vitu vingine vizuri ambavyo vinahitajika ni chakula cha ubongo. Kama tunavyofahamu ubongo ndio tunasema ndio uzalishaji wa umeme wa mwanadamu. Pale tunasema ni sehemu ambapo unasema ni kama TANESCO ya ubongo pale. Pale ndio dynamo ya ubongo, pale ndio betri la ubongo, ndio betri la ubongo. Nervous system zote zinategemea ubongo hivyo. So na mifumo yote ya kinga ya mwili inategemea ubongo kutoa taarifa mbalimbali. So mtoto mdogo anapotumia hii hapa anakuwa na afya njema sana. So kama unampenda mtoto wako, unapenda awe na afya nzuri kiuhalisia, mpatie chakula hichi. Hii unaweza ukaisaga kwenye blender baada ya kuweka kwenye maji kama hivi, and then ukamwekea kwenye chakula chake, akapata afya nzuri na akawa ana furaha ya kutosha. Kuna maeneo mengi leo sitaweza kumaliza, nitaanza kuanza kuangalia faida za huu mmea. Ni nyingi sana, ni nyingi sana, ni nyingi sana, ni nyingi sana. Ukitapunua hii package kwa nje, tumeweka hizo faida hapo nje, unaweza kuzisoma. Okay. Kwa watu ambao ni uzito pia, hii hapa inaenda kusaidia pia kupunguza uzito wa mwili, kwa sababu inaenda kutoa yale maji maji ambayo sio rafiki kwa mwili, haihitajiki na mwili. Inaenda kutoa ku break down zile, inasaidia metabolism mbalimbali za mwili kufanya kazi vizuri, especially kwenda ku break zile nasema mafuta mafuta, zile mucus ambazo zimejijenga kwenye mwili, maji, ile irritation ya maji ambayo haihitajiki kwenye mwili inaenda kuyapunguza, na mtu anaanza kupunguza uzito wake. Kwa mtu anabana mwenye uzito mkubwa, pamoja na kuzingatia swala la behavior yake, la utamaduni wake wa maisha, akienda kubadilisha na akitumia na hii hapa inaenda kumboost vizuri, ikiwapo moja wapo kufanya mazoezi, kwa sababu hakuna kitu kinapatikana bila kupay, kwa maana kwamba tayari umesharuhusu mwili wako kuwa na uzito, basi unahitajika pia kufanya baadhi ya vitu ili mwili wako urudi kwenye hali ya kawaida. Hivyo so kuna faida nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana. Kwa mfano kwenye watu matatizo mbalimbali, kwa mfano watu matatizo ya mgongo, kama mtu mara nyingi anaumwa maumivu ya mgongo, akitumia basi hii hapa mwani, basi anaweza kupata afya nzuri na kurudi katika hali yake ya kawaida, ikamsaidia. Yes. So mimi niko anytime, mkinitafuta, namba zangu ziko hapo chini, mtapohitaji maswali, mtapohitaji tiba mbalimbali, kwa Pia anatibu magonjwa mbalimbali kwa kutumia lishe hizi. Kwa mtu ana magonjwa ya kisukari, mwenye magonjwa mbalimbali, magonjwa yanayotokana labda na uzazi, kwa mfano kama premenstrual syndromes kwa wanawake, kipindi cha uzazi yule anakuwa anapata matatizo kama hayo. Pia anapotumia hii mwani inaenda kumsaidia kuboost maeneo kama hayo na kurudisha, kuregulate afya yake kuwa kama kawaida ilivyokuwa awali. Kwa mfano tukizungumza kidogo kwenye upande wa premenstrual syndromes, hapo mtu anaweza kawa na matatizo hayo wakati wa zile siku zake zikifika, anaweza kawa anapata maumivu ya either ya eneo hili la chini hapa, maeneo ya nasema kwenye kiuno hapa, anapata maumivu kwa nyuma hapa, maumivu anapata. Mtu anapata maumivu kwenye tumbo la uzazi hapa chini kidogo, tumbo lake, tumbo chini ya tumbo karibu hapa na maeneo ya nani ya maeneo ya kiuno wesi hapa. Ni sehemu ambayo mara nyingi wanapata matatizo kama hayo. Mtu mwingine anaweza akawa ana mudi kabisa ya kukaa na watu, anajisikia vibaya vibaya, anapenda kujitenga mwenyewe, anxiety inampata, depression, anajitenga na vitu kama hivyo, anakosa usingizi usiku, insomnia anapata. Kwa hiyo akitumia hii hapa pia inaenda kusaidia. Lakini kama mtu ambaye tayari anapata madhara makubwa ambayo kwa muda fulani, tunaweza kumpa matibabu mengine pia. Kuna mitishamba mingi mbalimbali ambayo unaweza kumpatia. Hizo dawa baada ya kuzitumia basi anarudi kwenye hali yake ya kawaida. Na mtu anaweza akatumia mara moja tu na akarudi kwenye hali yake ya kawaida, inategemea na ameathirika kwa kiasi gani. Kuna watu wengine kama nani, vijana kama sisi, wengine wanakosa nguvu zao za tunasema nguvu za kiume, lakini kimsingi sio nguvu za kiume indeed. Lakini unasema hivi anashindwa ku perform, mwili wake unashindwa kurudi kuwa kwenye hali yake ya kawaida. Kwa mfano, anashindwa anakuwa anapata tatizo la kuejaculate mapema, pre-ejaculation, yani kidogo tu akiingiza kwenye eneo lile husika, basi moja kwa moja anakuwa ana discharge. Basi kwa anakuwa ana ejaculate. Kwa hiyo moja kwa moja kwa kutumia hii hapa mwani na dawa nyingine ambazo itakuwa tunazimpa, basi anaweza akarudi kwenye hali yake ya kawaida na akawa perform kama ilivyokuwa awali au kama watu wengine wanavyoperform. Na kama kabisa pia hawezi kuerect, pia kabisa hawezi kuerect, na kama hajapata ajali, erection hiyo haijatokana bana na ajali, tatizo lolote lile ambalo la physical, kama amepata ajali kama nilivyozungumza awali, basi kama ni tatizo la mwili wa kawaida anaweza kurudi kwenye hali yake ya kawaida moja kwa moja bila kuwa na shida yoyote baada ya kupata matibabu. Kama nani homoni zake ziko chini, ameenda hospitali amepima kuta homoni zake ziko chini, testosterone na ni labda kama testosterone hormones zake ziko chini, basi kwa kupitia dawa mbalimbali tulizompatia anaweza kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Kama mtu pia ana matatizo ya moyo, tunaweza kumpa ushauri, tukampa dawa, tukampa chochote ambacho kitamsaidia arudi kwenye maisha yake ya kawaida, aendelee na shughuli zake kama kawaida. Na magonjwa yako mengi sana. Magonjwa yako mengi sana, magonjwa ya zinaa yako pia. Kama wanawake ambao wanapata tatizo hili la kudischarge uchafu maeneo yao ya uke, pia kuna dawa mbalimbali tunaweza tukampatia, anaweza akarudi kwenye hali ya kawaida na matatizo kama yakawa yameisha, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kuperform, tupo kwa ajili duniani tufanye kile ambacho tumetumwa ukifanya, huku tukiwa tukiendelea kufanya ulimwengu uende mbele zaidi. So kwa kuwa na afya itasaidia kuweza kupiga hatua, kuwasaidia wengine, kupiga hatua, kupeleka ulimwengu mbele, kupeleka maendeleo mbele, ili maendeleo yako kuanzia level ya familia yaweze kwenda, unahitajika uwe na afya nzuri ili uweze kuzalisha, uumbaji uendelee. Pia kwa kama hivyo nilivyozungumza kwa mambo ya uzazi, pia unatakiwa upate matibabu kama hivyo, ule vizuri, upewe maelekezo mazuri, and then uweze kurudi kwenye hali ya kawaida kwa haraka tu. Unaweza kurudi, inategemea na umeathirika kwa kiasi gani. Kuna baadhi ya magonjwa yanaweza yakachukua ndani ya muda mfupi sana, kwa sababu labda dawa tunazotumia ni alkaline na zina umeme mkali, zinaweza kufika maeneo husika kwa wakati. Ila kuna ugonjwa kulingana na kudumu kwa muda mrefu inahitajika uchukue muda. Wengine wanaweza kuchukua wiki moja, wiki mbili, nyingine hadi miezi mitatu. Kwa mwezi, kwa muda, kwa magonjwa makubwa sana, ili mtu aweze kupona inaweza kadumu siku 90. Siku 90. Na mtu akiwa na ugonjwa mkubwa sana anabika pia afunge. Tutampa regulations za kutosha nini afanye ili aweze kupona kwa wakati. Lakini mojawapo ni kutoa sumu mwilini.
Hilo naweza nikasisitiza zaidi. Kwa hiyo ulaji mzuri, ulaji wa chakula ambacho ni organic foods, namaanisha alkaline foods, vyakula vya asili ndio tiba hasa. Mitishamba ya asili ndio tiba hasa. Asante.